Mambo matatu ya kuyafanya wewe mwanamume juu ya mkeo. Jambo la kwanza ni wajibu wako umfunue mkeo, na jambo la pili ni wajibu wako umtie mkeo, jambo la tatu ummwagie. Umenielewa namaanisha nini?
Hapana, sijakuelewa.
Nimemaanisha hivi, niliposema jambo la kwanza umfunue, nimemaanisha umfunue mawazo. Birahama bado msichana, binti mdogo, anahitaji kuelimishwa. Kwa hiyo umfunue mawazo, asimame katika nguzo sawasawa kuwa ni mke wa mtu. Lakini niliposema umtie, maana yake umtie moyo, awe na moyo sahihi wa kujitambua kwamba mimi ni mke wa mtu. Ndoa zina changamoto nyingi. Lakini jambo la tatu niliposema umwagie, nimemaanisha umwagie sifa.